Patrick anasema hii ni safari yangu ya maisha mi Patrick, yani nimeyapitia katika safari yangu ya maisha na yakumbuka. Nakumbuka namueleza na kumuuliza huyu mwanamke, kwa nini unatumia vidonge vya kuzuia ujauzito? Aliniambia sentensi hii. Aliniambia sio vidonge vya kuzuia ujauzito mpenzi wangu. Nikamwambia wewe, hivi unajua mimi ni mkubwa sana kwako na najua mambo mengi sana. Akasema unajua mambo mengi ni kweli, lakini hivi havitumiki tu kwenye kuzuia ujauzito. Na akaniambia unajua jinsi gani ambavyo natamani leo kesho na mimi nipate ujauzito na tupate mtoto wetu. Nikamwambia kwa nini unatumia hivi vidonge? Maana vidonge ambavyo nilivikuta ni vidonge vya majira. Mimi ufahamu vidonge hivyo, hayo ndio matumizi yake. Lakini mwanamke huyu aliniambia sio matumizi yake hayo pekee. Hivi pia vinasaidia sana matatizo ya uzazi. Nilimwambia kwa hiyo wewe unaniona mimi mjinga sana na hata uniambie statement kama hiyo? Akaniambia no baby, kama uamini mtafute daktari yote umuulize kwamba hivi vidonge vinatumika tu kwa ajili ya kuzuia ujauzito. Hapana, vina matumizi mengine ambayo ni mwongozo kutoka kwa daktari. Nikamwambia hebu nidanganye, unataka kuniambia kitu gani? Hebu nidanganye. Patrick anasema basi huyu mwanamke alinieleza mambo haya yafuatayo ambayo nami natamani kukueleza. Najua kuna mtu unanisikiliza sasa hivi. Unanisikiliza sasa hivi, wewe ni baba wa familia, una mke, Mungu kakujalia una watoto. Katika maisha inatokea kuna mahali unaweza ukapenda na ukatamani uweke kiota hapo. Nisikilize mimi nazungumza na wewe, natamani kusema nawe jambo pengine linaweza likakusaidia katika hatua zako za maisha. Msikilizaji, naenda mapumziko dakika chache na mimi nitarejea hapa, tutasogea mbele zaidi. Patrick anasema basi nilitulia. Nilitulia ili nisikie nini hiki ambacho huyu mwanamke anataka kunieleza. Aliniambia, baby, unajua nimekuwa na matatizo ya hormone. Hormone zinanisumbua sana. Yaani akisema hormone imbalance. Na mzunguko wangu umekuwa ni mzunguko ambao baby haueleweki. Kwa hiyo sio kwamba sipambani baby, napambana sana. Wewe ni mwanaume wa thamani sana. Na kiu yangu ni siku moja tupate mtoto wetu. Napambana, kuna muda tu sisemi baby, lakini na fight sana. Kwa hiyo baby, nilikutana na nesi, katika kuzungumza naye alinishauri. Alinishauri nitumie hizi dawa kwa utaratibu ambao una maelekezo. Hizi zinarejesha mfumo wangu wa homoni vizuri, na alisema naweza nikatumia kuanzia miezi 6 na kuendelea, na zikasaidia kabisa, kwa sababu baby, matatizo yangu ya homoni ni hivyo kwamba kuna muda zinaruka siku, kuna muda sipati. Kwa hiyo hii ndio tiba yake. Nikamwambia na wewe hujawahi kuniambia. Yaani ni kweli matatizo yapi? Yaani kwa nini usiniambie kwamba bwana mimi kutana na nesi? Na kwa nini awe nesi? Kwa nini usiniambie kwamba ni daktari? Yaani hapo baada ya kwenda kuonana na daktari ndo na huyo nesi nikazungumza naye, na muulize daktari yoyote baby, muulize mtu yoyote, sio kama mimi nakudanganya. Basi na mimi sasa na watu nafahamu ambao ni professional doctor, kampigia huyo mtu mmoja amedeal na mambo ya famasia. Nikamuuliza hii statement iko vipi? Akaniambia ana shida gani zaidi? Na hizo dawa labda amemwandikia daktari kutokana na historia ya matatizo yake. Mimi nikamueleza vile ambavyo yule mwanamke aliniambia. Akasema ni kweli hicho kitu anachokwambia ni kweli, ni kweli kwamba hizo pia zinaweza zikasaidia kurekebisha homoni, hasa kwa mwanamke ambaye mzunguko wake unaweza kuwa na changamoto, lakini kwa maelekezo ya kitabibu, yani ya kitaalamu, sio kwamba tu mtu ananunua anazitumia. Kuna namna ya zile rangi kuzitumia. Anachokisema sio kwamba anaongopa. Nikasema okay. Kwa hiyo ile doubt niliyokuwa nayo ile ikawa imeondoka. Na nikamwambia baby, hutakiwi kufanya mambo yani siri, unatakiwa uniambie. Akaniambia nisamee, ni hilo tu nililisahau, lakini baby na fight sana kuhusu hili. Kaambia nimekuelewa. Nimekuelewa na mimi na wafahamu madaktari wazuri, mimi najua tu wewe huna shida yoyote, ni wakati tu, lakini kama linakusumbua mpaka unaanza kunywa hivyo dawa, mimi naomba tuende kwa daktari ambaye naweza nikamwamini. Akaniambia no baby, no baby, yani mimi baby nimeshaelekezwa kila kitu. Kwa hiyo akaniambia ngoja atumie kwanza hizo dawa na zinatakiwa zitumike ndani ya miezi 6. Patrick anasema basi niseme nini? Nimeaccept hilo, nimemuelewa mpenzi wangu na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Patrick anasema mimi namfuatilia sana huyu mwanamke kwa sababu nampenda, lakini pia mwanamke ni mrembo na namwamini pia, pamoja na urembo aliokuwa nao, lakini ni mwanamke smart. Mimi nimeelezwa kwa habari ya huyu mwanamke kupenda, ana matamanio, yani anatamani, lakini kiukweli siwezi kuwa mnafiki, mimi sijaona hayo madhaifu au hayo mapungufu ambayo ninaambiwa na wenzangu, lakini nilizidi kuweka jicho zaidi kuendelea kutazama hatua za huyu mwanamke. Siku zimesogea toka tumezungumza habari ya mambo ya vile vidonge vya kuzuia ujauzito. Ilipita kama miezi 4 hivi, naenda mwezi wa 5. Nakumbuka siku moja nimetoka nyumbani nikaenda moja kwa moja kwa huyu bebi wangu, yani nyumba ndogo yangu. Nimefika nikakuta mlango umefungwa. Sasa mimi huwa na utaratibu pia wa kwa kuwa na funguo, yani hivi hapa tunavyoishi. Kwa hiyo na funguo. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nilimpigia sikumpata. Yani sikumpata hewani. Kwa hiyo mimi hapa sasa nikachukua funguo, ina maana nikafungua nikaingia. Patrick anasema nilishangaa sana, unajua. Nimeingia, yani sasa sinaingia sebleni. Nimeingia sebleni kwanza kile cha kujifutia, yani waga tuna kizulia hapa cha kujifutia. Sikukiona, lakini nilikunguta tu miguu yangu nikaingia, yani nikaingia na viatu vyangu. Lakini nilipoingia nilikuwa very surprised, yani nikisema nilipatwa na mshangao wa hiki ninachokiona mbele ya macho yangu. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Patrick katika siku njema ya leo. Moja kati ya simulizi fupi na imebeba mafundisho hii hapa, natamani uisikie. Na mimi nilikwambia hizi simulizi za kumalizia mwaka mwezi wa 11 12 na simulizi ambazo natamani zisiwe ndefu, lakini zaidi ziwe na kitu kikubwa cha wewe kujifunza. Patrick anasema nilishtuka sana kile nilichokiona mbele ya macho yangu. Patrick anasema yani sebure iko tupu. Sebure iko tupu. Jamani, kwani kuna nini? Yaani kuna nini kinachoendelea? Naingia chumbani, Patrick anasema yani unaifahamu shangazi kaja ndogo, sio yale makubwa, ndogo ndiyo ambayo niliiona pale. Patrick anasema nikasogea, nikaangalia, nimeangalia nikaona kuna nguo zangu, yani ndio zimekusanywa zimejazwa kwenye ile shangazi kaja. Kwenye chumba hiki ambacho tunalala. Maana niliingia tu yani nikiwa niko na mshangao, na nikwambie mpaka pazia zimechukuliwa, yani mpaka pazia zimebebwa. Yani na kuanzia sebuleni hakuna pazia, hiki chumba nimeingia pazia hakuna. Nyuma ya mlango wa chumbani kuna viatu vyangu ambavyo huwa yani kama ni naonaga kama vimechakata, nilikuwa namwambia hivi viatu ungefanya utaratibu hata tutupe, yani nilikuwa naona siwezi kuvivaa tena. Kuna sendo zangu pia sizivage, jamani, ndio ziko nyuma ya mlango. Unajua nilipata taharuki. Unajua nilipata taharuki, yani kwamba huyu mtu amevamiwa, huyu mtu amepatwa na shida gani? Kwa sababu hatujagombana, hatuna ugomvi, sijamfokea, sijamfanyia jambo lolote. Ni nini ambacho kimetokea? Patrick anasema nilipata mshangao, napiga ile namba haipokelewi. Jamani, ni kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Yaani nikatoka mpaka nje. Nimetoka nje kuangalia pale, jamani, Kuna nini? Kwa sababu hii nyumba jinsi nilivyoichukua sio kwamba nyumba ilikuwa kuna, yani ni kuna nyumba nyingine labda nyingi zimo humo ndani. Hii nyumba nilikuwa nimechukua ni iwe safe kabisa. Si unajua mimi ni mume wa mtu, kwa hiyo kusema kukaa kwenye nyumba ambazo zina nyumba nyingi, yani hizi apartment hizi, sio unakuta nyumba 5 6, nikawa naona sio safe. Kwa hiyo pale yani nilipata mshangao, nauliza nani? Nauliza nani? Kwa sababu tulikuwa tunaikalia sisi wenyewe, yani mimi na yeye. Patrick anasema lakini nilitoka nje. Nitoka nje kuna jirani pale, nikamuuliza, nikamwambia eti jamani, kuna nini kimetokea hapa nyumbani kwangu? Kwa sababu mimi ndio niliyechukua hii nyumba, sio huyu mwanamke. Kwa hiyo mimi ndio namjua mwenye nyumba, na mimi ndio waga nazungumzaga na mwenye nyumba, na mimi ndio waga nalipaga hizo kodi na kila kitu waga na clear mimi. Akasema tuliona tu gari imekuja imechukua vitu tukajua mnahama. Nikampigia mwenye nyumba na yeye anashangaa, unaniambiaje? Nikamwambia sielewi, yani sielewi nini kimetokea hapa. Piga simu, simu haipatikani. Simu haipatikani. Nikampigia simu mshikaji wangu, nikamueleza, akaniambia usiniambie. Nikamwambia yani hapa nilipo nimechanganyikiwa, nikisema hata nikueleze sijui kama unanielewa, sijui mwanamke kaenda wapi, mligombana? Nikamwambia sijagombana naye chochote, sijagombana naye. Akaniambia mwangalia vizuri humo ndani, pengine labda kauachia ujumbe wote. Nikamwambia wewe, nimeangalia. Akasema sasa inawezekanaje mtu aondoke hivyo, au kuna jambo baya limemtokea? Nikamwambia mimi sielewi. Akaniambia lakini si nikwambia msichana huyu anapenda sana maigizo, huyu anapenda sana, anaweza kukwambia hapo kwamba alivamiwa, unajua. Akakutafuta, akakuchinga tu kwenye eneo fulani la uongo. Nikamwambia unajua nimeshtuka, yani nimeshangaa. Kiukweli nilishangaa sana. Kwa hiyo mwenye nyumba tukajadili pale, akasema ni vyema tukatoe taarifa polisi. Yani nikatoe taarifa polisi. Sasa nikatazama mashauri kweli kweli binafsi nikaona ni kitu sawa, kwa sababu siwezi nikajua mwenzangu amepatwa na nini, kwa sababu hatukuwa na ugomvi wowote. Kwa hiyo tulishauriana swala la kwenda kutoa taarifa polisi. Lakini unajua mimi yani naingia mule siamini, yani jikoni wewe mpaka vyombo vimebebwa. Jamani, mpaka vyombo. Ninakwambia mpaka friji limebebwa. Yani mimi nakwambiaje mpaka vijiko. Yani nyumba umeshawahi kuona nyumba imehama? Mtu kahama, ina maana anavyoviacha ni vile ambavyo hataki kuvitumia. Nimevikuta vikombe kombe vya plastiki, vitu vilivyoharibika ndio vimetupwa huko, lakini vimebebwa vyote, yani vyote. Patrick anasema basi nikaa nimechukua lile shangazi kaja lile, yani hivyo nikamwaga lile shangazi kaja. Patrick anasema nimemwaga shangazi kaja, nikaona diary yangu. Mimi hapa waga nilikuwa na diary yangu, nawaga na diary nyingi, lakini hata hapa pia waga nayo, lakini waga siitumii hii, huwa siitumii, nishatumiaga nikaandika andika mahesabu yangu haijajaa, lakini nishaacha project yake hii ilishamalizaga. Ndo nikaiona hiyo diary iko kwenye yale manguo nguo, ndo kuichukua ile kufungua, nafungua tunakuta karatasi nyeupe kwenye ile diary. Patrick anasema nilifungua ile diary nikasoma. Patrick anasema nimesoma ile diary, huyu mwanamke aliniandikia ujumbe ambao aliweka kwenye ile diary la kwa karatasi nyeupe. Aliniambia sentensi hii kwa kuandika: nakupenda, nitaendelea kukupenda, lakini nimeona sina sababu ya kuendelea kukudanganya. Mimi sijawahi kusema kwamba wewe utakuwa mwanaume wangu wa maisha yangu kwa sababu wewe ni mume wa mtu. Mimi nimeamua niondoke niende mbali nikatafute maisha yangu, na mimi natamani siku moja niwe na familia, na sitaki kuwa chini ya mume wa mtu. Naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekukosea, unayoyajua na hata usiyoyajua. Nikutakie maisha mema. Yani akimaanisha nisihangaike kumtafuta kwamba amepotea, ameibiwa, amevamiwa. Ameamua kuondoka kwa ridhaa yake yeye mwenyewe, hawezi kuendelea kuwa anda mume wa mtu. Mimi sasa mume wa mtu, na yeye anataka kwenda kuanzisha maisha yake. Nimsamehe kwa yale ambayo yametokea, ambayo nayajua na hata nisiyoyajua.
Nakwambia niliishiwa nguvu. Niliishiwa nguvu. Hao watu wanakuja wanasema swala la twende polisi, twende polisi, mimi nguvu sina. Twende polisi tukaripoti, nikasema niacheni kwanza. Nikampigia simu mshikaji, nikamwambia mshikaji, huyu mwanamke kaondoka, kabeba kila kitu, kaniacha. Akaniambia vipi kuhusu dukani? Vipi kuhusu dukani? Yani ndo kama akili inaamka, yani vipi kuhusu dukani? Pale dukani kuna mtu alikuwa anasaidiana naye, nikampigia simu. Nimempigia simu, simu yake haipatikani. Nakwambia naenda pale dukani, huyo mwanamke alishasafisha kila kitu mpaka vitu vya dukani. Jamani, ilikuwa ni stationery imejaa vitu. Hawa watu walibeba kila kitu. Mashine zangu, vitu vya kisasa ambavyo vingine nilivichukua nikampa afanyie kazi, vya kutolea kopi, na kuambia mashine zote kabeba huyo mwanamke. Na ujumbe ndio ule alioniandikia. Sijui kaenda wapi. Huyu mshikaji akaniambia, si nilikwambia? Nilikwambia nikwambie huyu dem sio muongo, muongo sana. Hasa angalia sasa, unaona sasa unaenda kupata maumivu ya moyo, na ndio maana alikuwa yuko kwako kwa target, na ndio maana hakuweza kuruhusu kupata ujauzito. Wewe unawaza kwamba nikae nitulie naye, maisha aliyotoka ni ya dhiki, nikae nimpe company ya maisha awe na mume wake. Yeye hawazi kuolewa hapo, hawazi kuolewa, anawaza kuchune aendelee na maisha yake mbele ya safari. Mwanamke anayekuthamini ni ule nyumbani, ule mama amekaa pale, ndio yule ana huruma na wewe, ndio yule anakupenda. Basi mshikaji akazungumza hivyo, nikamwambia usinitoneshe kidonda bwana, hebu niache kwanza. Huyu mshikaji akasema mimi nafuatilia hii issue, mimi naifuatilia, ngoja tutajua tu. Ile jambo hatuwezi kulilazia damu. Nakwambia nimerudi nyumbani ni mnyonge, ni mnyonge, ni mnyonge. Mke wangu ananiuliza kuna nini babangu? Nini shida baba? Hey, mbona uko hivyo? Niko tu sijisikii vizuri leo. Ni nini babangu, nikutengenezee nini? Mimi niko sijisikii vizuri. Ninasikia uchungu na hisi kuchanganyikiwa, nakwambia. Mchepuko anavyonitesa nakwambia. Yaani hapa mke wangu ananifariji, ananifariji, angejua na hakuwahi kujua. Hakuwahi kujua. Sasa mshikaji aliniambia nikwambie huyu kapata mwanaume mwingine, nakwambia. Amini mimi nakwambia. Nikamwambia kwa nini unasema hivi? Anasema sasa si ndo nimemsimulia huyo mdada aliyekuwa anafanya naye pale kazi hotelini. Akasema mbona ndo tabia zake? Kwani kilichomfanya yule mwanaume aende kumvamia atake kumuua ni nini? Nikamwambia ni nini sasa? Kwa sababu mimi unajua hizo story tulizisikia kule, lakini ni nini? Pengine ndo aliumizwa kama nilivyoumizwa mimi. Unaona, labda mtu kamnunulia vitu, kamjazia ndani, ameshaekeza akili yake, moyo wake kashaekeza kwa mtu, afu huyo mtu anakutendea kama hivyo. Unaona sasa maumivu yake. Sasa mimi mtu mzima niko na familia, yule labda kijana kauza vitu vyake vya thamani, kamfanyia, alafu mwisho wa siku nini kimetokea? Ameumizwa. Unaona sasa? Sasa mimi nikamwambia hebu niambie, yani ameenda wapi? Yani hebu nielekeze bana, nielewe kama kuna kitu unajua. Anasema hivi, huyu anasema ndio tabia zake, yani hapo kashasepa, kashapata bwana mwingine. Yani hapo ameenda na vitu vyake kule kwa bwana mwingine. Akaniambia lakini kuna kitu kaniambia nimeshangaa sana. Nikamwambia kitu gani? Akasema lakini kwa sababu wewe kile kitu uliniambiaga inawezekana hizi zikawa ni skendo za uongo. Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia mbona yule dada ni mgonjwa? Nikamwambia unasema? Akasema yeye huyu dada ana HIV. Nikamwambia unasema? Akasema yes, ndio mimi nimeambiwa na huyo. Sasa kwa sababu wewe ulishaniambia kwamba dada ulimkuta yuko bikra, nikajua hizi tu ni story, hazina ukweli. Usiwe na wasiwasi kwa sababu watu wanapenda sana kuongea. Hizo habari zisikushtue. Nilishtuka na kuambia kuliko nilivyoona vitu vile ambavyo nimemnunulia na kila kitu vimechukuliwa. Vitu ni kitu gani? Mimi mtu nina miradi yangu, vitu ni kitu gani mimi? Yaani vifanye vinipe simanzi. Kwa sababu nilimpenda huyu mwanamke. Nakwambia nilihisi ganzi, nikwambie, kwa sababu mimi tulivyokutana na huyu msichana bikra, ninawaza ya kuwaza. Yaani mwanamke ambaye hajawahi kuwa na mahusiano, unawaza nini? Si ni mzima wa Kaje ni kweli aliniambia kama ulimkuta hajawahi kuguswa, una sababu ya kuwa na stress, sitakuwa tu ni habari. Ninakwambia sikutaka kuchelewa. Hivi sikutaka kuchelewa, nilisema hivi haiwezekani. Haiwezekani, hizo habari ni za uongo.
Hizo habari ni za uongo. Sasa kama nikapata mawenge, yani nataka mimi naenda kupima. Yani mimi mwenyewe naenda kupima. Mimi ni mtu pia wa maamuzi hayo. Yani anasema nini? Naenda kupima. Na najiamini sana, nakwambia najiamini kweli kweli. Patrick anasema nimeenda kufika pale, sikutaka nitafute daktari ambaye yote labda ananifahamu, nilienda tu kwenye hospitali nyingine kabisa, na nilienda kabisa hospitali. Sio habari za kusema nijicheki au nilifanya alternative ni nini, nimtafute daktari kabisa. Nimeenda pale nikachekiwa. Patrick anasema moyo wangu unavuja damu nikiyakumbuka haya. Patrick anasema mimi nilikuwa mzima, mimi nina mapungufu yangu, lakini mpaka nakutana na huyu msichana mimi nilikuwa na afya njema kwa sababu nilipima, na nimeshakuwa na safari mara kadhaa nimepima. Ila nilipokuwa na huyo msichana sikuweza kusafiri kwenda nje, nilikuwepo tu hapa hapa napiga mishemishe zangu tu ambazo zilikuwa zimesha machua, zinaenda vizuri, mizigo inaagizwa, mizigo inaagizwa. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kusafiri. Napima, daktari ananiambia pole bwana, damu yako ina shida. Yani nilihisi ganzi, ninakwambia mwanaume mtu mzima, nililia kwa machozi. Hivi inawezekanaje? Mimi nakwambia huyu msichana nimemkuta hajawahi kuwa na mahusiano. Yani ni msichana fresh kabisa, binti mdogo. Nilimwambia mshikaji wangu, nilimwambia wewe hizi habari umezipata wapi? Akasema yani huyo dada ndo ameniambia, akaniambia ndo tabia zake. Yani kama ana maroho hivi, yani ana maroho mabaya kweli kweli yani. Na ndio maana yule mwanaume alitaka kufanyaje? Alienda akamvamia na kutaka kumuua kabisa. Sasa tulikuwa hatujui ni kitu gani ambacho kilimfanya yule mwanaume amvamie mpaka atake ambebee kila kitu, atake kummaliza, na hisia zake zilikuwa zinamwambia kwamba amemmaliza. Halafu mimi kaniambia ujumbe nimsamee kwa yale ninayoyajua na hata kwa ambayo sijayajua. Nilimuuliza daktari, inakuwaje? Inakuwaje mimi nikawa na tatizo? Akaniambia kwa nini unasema hivyo? Nikamuelezea, akaniambia okay. Akaniambia kwa hiyo msichana wewe unasema kwamba ulikuwa naye na mahusiano kwamba alikuwa ni bikra, hajawahi kuwa na mahusiano. Nikamwambia ni ndio, ndio. Akaniambia wewe hivi unajua wasichana wa mjini? Nikamwambia unamaanisha nini? Kwamba ule usichana alioniambia ulikuwa ni fake? Akasema sitaki kuzungumza kuhusu usichana kuwa fake. Sitaki kuzungumza kwa sababu sijui, sina uthibitisho wa kusema kwamba zinatengenezwa na zikitengenezwa huwa zinakuwaje hizo. Nisitaki kujua, lakini kuna wasichana ambao hawana maadili. Wao wana namna ya maisha yao ambayo wamechagua kuishi. Kuna wengine wapo ambao wanatunza usichana wao, lakini sio kwamba hawashiriki mahusiano. Wanashiriki mahusiano kwa njia nyingine. Kwa hiyo usishangae na kujiuliza imekupataje. Wewe ulikuta ni kweli ni mwanamke ambaye hajawahi kuwa na mahusiano, lakini haimaanishi kwamba alikuwa hana mahusiano. Alikuwa anatunza uhusiano wake kwa sababu zake, na pengine alipokuona wewe ili kukulaghai zaidi akaamua kuonyesha usichana wake, lakini haimaanishi kwamba hayo mambo hashiriki. Kuna mtu umenielewa? Sentensi hii nimezungumza, umenielewa? Ndio. Patrick anasema na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi Patrick nilipita kwenye nyakati ngumu, nikisema nieleze hutanielewa. Kwanza huyu mwanamke ameondoka angali nikiwa bado namhitaji. Ameondoka na vitu vyote, vitu sio shida, lakini tatizo alioniachia imekuwa kubwa sana. Na mimi natoka kwa huyu mwanamke naenda kwa mke wangu. Ina maana naenda kumpa ugonjwa mwanamke ambaye hana hatia. Hana hatia kabisa. Sikukubali, nilimshawishi mke wangu alipokuwa anaumwa twende hospitali. Tumeenda hospitali, nilizungumza na daktari nikamwambia naomba umchukue mke wangu damu ya hapa. Lakini nilikuwa nataka nimpime mke wangu pasipo yeye kujua. Sasa mke wangu hana shida, akasema tupime. Maana alikuwa amepata homa. Nilivyopima niangalie, je, ili tatizo ambalo mimi nimelipata mke wangu analo? Patrick anasema mke wangu naye amepata maambukizi. Ninasema nilisikia hatia ndani ya moyo.
Ni kweli tunakutana na wasichana warembo, tunashindwa kustahimili sisi kama wanaume. Lakini niliona nilikosea sana. Niliona nilikosea sana. Pamoja na matamanio ambayo niliyafeel ndani, niliona kama kuna hatua ambazo nilitakiwa kuzipiga nizifanye. Kama nimeshindwa kuzuia, nilitakiwa nijilinde kwa kuhakikisha kama natumia kinga au tunachukua hatua tena tukapime afya. Lakini kwa urembo aliokuwa nao, kwa sentensi alioniambia, mimi sijawahi kuhusiana na mwanamke na sijawahi kuhusiana na mwanaume yeyote, na kweli nilipokuwa naye nilithibitisha hilo. Lakini kumbe mjini kuna mambo mengi mengi, wasichana sasa hivi wana mambo mengi, watu wanatunza usichana wao lakini wapo kwenye mahusiano. Nilinyamaza kimya, sikumwambia mke wangu. Maskini mke wangu mwema, maskini mke wangu mwema, mwanamke mwenye upendo, na mimi tumefahamiana angali tukiwa bado vijana wadogo kabisa tunasoma shule. Mwanamke mwaminifu kweli kweli, lakini matamanio, kiu na shauku baada ya kumuona mwanamke, lazima niwe naye, lazima huyu mwanamke nimpate. Nikwambie nini sasa? Kimya kilitanda nikiwa na maumivu makubwa ndani ya moyo. Kikweli ilinidhoofisha hiyo. Ilinidhoofisha. Na mimi sasa nilishindwa kuvumilia kusikia habari kwamba yule mwanamke mbona alikuwa hivi, alafu nibaki bila kupima. Yani naona ndo ningeishi maisha ya stress. Sasa nimejua, lakini nashindwa kukubali hiyo. Japo daktari alizungumza nami sana. Patrick anasema baada ya muda kupita kama miezi 9 hivi, siku moja niko naangalia mziki kwenye TV, kipindi cha mziki, nikamkuta yule mwanamke, wale wadada wale wanaokuwa wanaitwaje, Maslay Queen au wanaitwaje, au watu ambao kama wana dance, au wanaitwaje hawa wasichana wana video nini wale, alikuwa nitafuta jina video, yes, hilo sasa limenipotea kidogo, lakini umenielewa eh. Msanii anaimba alafu yule mdada anakuwa amevaa labda mavazi fulani, ana dance hivyo, anacheza cheza, amevaa mavazi labda utupu hivi. Nashangaa namuona kwenye TV. Hakika niliumia sana, nikaa na majeraha sana, ameniumiza. Sasa mimi nilishauriwa na daktari, mwisho wa siku daktari akaniambia lazima umwambie mke wako, nashindwa kumwambia mke wangu. Ikafika kipindi akaumwa, tukaenda hospitali, daktari kwa pamoja akatushauri, bwana pimeni afya. Tukapimwa, mke wangu akaona tatizo, akasema mimi nimetoa pili tatizo, na mimi nikapimwa pale, ikaonekana wote tuna tatizo. Mimi nikamwambia tumetoa pili tatizo, yani na mimi ndo sijui, na mimi ndo na panic na yeye ana panic. Daktari akatutuliza pale, lakini mimi najua ndiye niliyeleta lile tatizo ndani ya nyumba, yani mimi ndo nileta. Mke wangu ilikuwa ni ngumu sana kukubali ile tatizo, moyo wangu unaumia sana. Yani mke wangu ilikuwa ni ngumu sana kupokea ile tatizo, na alikuwa ameshapata maradhi mengine. Yani alikuwa ameshapata maradhi mengine, alikuwa na kisukari na pressure nayo ikaanza kumsumbua baada ya kujua ile tatizo. Pressure, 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 sukari kupanda. Yani sukari inapanda inafika mpaka 20 na ngapi huko. Pressure na yenyewe inapanda, pressure inapanda, pressure inapanda. Nataka nikwambie, tangu mke wangu alipojua lile tatizo, ndani ya miaka 3 mke wangu alifariki. Nikikumbuka hayo huwa nasikia kujeruhika sana. Na yani kujeruhika kwa sababu yani hichi ni kitu kinaniuma sana ninapoyakumbuka hayo, nasikia moyo kujeruhika sana. Lakini niseme nini? Safari yangu ya pale ambapo niliingiwa na matamanio na kutaka kujenga kiota. Nazungumza na mwanaume ananielewa. Nilipotaka kujenga kiota, nitafute mwanamke wa pili. Sikwambii usitafute mchepuko. Hayo ni maisha yako, ni lifestyle yako. Lakini nakwambia mjini kuna mambo mengi. Usije ukaangamiza familia yako we mwenyewe. Hakikisha zuia matamanio. Ukiona umeshindwa, tumia kinga, Nenda mkapime afya. Matatizo yapo, wasichana wako hapa mjini, hata umpe nini, hata umpe nini, hawezi akatosheka, hawezi akatosheka. Mwisho wa siku utaishia kuumia, utaishia kuumia hapa mjini, mambo ni mengi. Linda familia yako, linda mkeo, linda mkeo, usije ukampoteza kama nilivyompoteza mke wangu kwa mambo ambayo kumbe ningeweza kuyalinda kwa namna njema. Nikushukuru, muda wangu umeisha.